Good and all the time. Mheshimiwa
Tukuje wote tusimame tu hapa, members of Parliament.
Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, all protocols observed. Mimi sio mjumbe. Mimi I'm the Speaker, County Assembly of Nyeri, but I'm also served as a former member of parliament.
Ni kama tu mjumbe.
I represented Tetu constituency. Mimi nitasema tu jambo moja. Juzi we witnessed some sign of agreement between Honorable Raila Odinga na Kenya Kwanza government. Na nataka tukumbuke historia. Wakati Moi alikuwa anaserve kipindi yake ya mwisho, kulikuwa na KANU NDP merger. But I want you to take note of this. Moi was serving his very last term. Alafu tukapata Mheshimiwa Mwai Kibaki. Tamu yake ya mwisho Raila akaingia akiwa kama Prime Minister. Alafu tukapata Uhuru Muigai Kenyatta. Tamu yake ya mwisho kukakuwa na handshake. Sasa juzi tumepata agreement in form of handshake. So William Samoei Ruto anaserve tamu yake ya mwisho. Nataka mjue hapo. Hii ni tamu yake ya mwisho. Ataenda nyumbani. Asanteni sana.
Thank you very much. Thank you, Speaker.
Your Excellency, the People's Deputy President, the House of Clergy na waumini wote, God is good and all the time. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge kutoka Tetu. Ya kwanza ni kuwashukuru wakazi wote wa Kitengela kwa kutukaribisha na pia nawaletea salamu za timu wa Munyoro kutoka huko Tetu. Mmezipokea? Ya pili niseme ya kwamba wakati walimalizana na kutoa the People's Deputy President, sasa wamerudia sisi. Wiki inaisha, tumetolewa katika kamati zetu zote za bunge. Mimi nilikuwa kwa kamati kubwa kubwa kulingana na utaalamu wangu, sasa nimepelekwa zile kamati za kupika na mambo kama hiyo. Sasa wametufuata, wanataka kumaliza Riggy G, alafu sasa wamalize jeshi yake. Lakini mimi nataka kuwaambia nikitumia maneno ambayo Kanchory amesema hapa, na ni quote Biblia. Biblia inasema katika Mathayo 7 mstari wa 18, kila mti ambao hauna matunda unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa kukatwa. Acha tufanye assessment kidogo ya matunda ya hii serikali. SHA inafanya? SHA inafanya? University Funding Model inafanya? Vijana wamepata kazi? Hakuna. Payslip ziko sawa ama ziko sawa? Tukate mti ama tusikate? Tukate mti ama tusikate? Vile mhubiri umetuambia ninyi mlisaidia kuombea hii serikali, sasa tuongozeni, tuiondoe na maombi 2027, tulete serikali ambayo itatumikia watu wetu. Mungu awabariki. Your Excellency, tunakupenda, tuko nyuma yako na ndio tumekuja hapa. Sisi ni jeshi yako, tutakaa na wewe gangari ili 2027 tumalize hii kazi asubuhi na mapema, si ndio? Hii serikali hata ikikarabatiwa namna gani haiwezi ikapo. Wacha tuifukuze. Asanteni sana.
Hii ni kali tena. Levels inaendelea tu kwenda mbele.
Asante.
Huyu ni yule amewekwa ndani juzi.
Your Excellency, Your Excellency, People's Deputy President, Riggy G, the clergy, washirika wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye alikuwa na kibishwa juzi. Hata saa hii nikiwa hapa, Your Excellency, nakaa nikiangalia Subaru kama zinakuja, sababu mimi ndiyo target kwa wakati huu, na sababu ni kwamba nimesimama na Riggy G, na mimi kwa Riggy G sitoki, na mimi sio mtu wa kuuziwa uoga. Wamejaribu kunikasifu, wamejaribu kunikimbisha, lakini bado mimi niko gangari. Mimi nashikilia Riggy G sababu huyu jamaa alitudanganya. Kuna siku ya kwanza Riggy G, mkikumbuka wajumbe ambao mko hapa, tulienda pale Nyeri. Jamaa usiku wa manane akatuma ujumbe Akasema kesho ni siku ya Jumapili, kila mmoja awe na